Kinachoangamiza mshumaa ni uzi ulio ndani yake, na sisi tunaangamizwa na watu walio mioyoni mwetu tukidhani ndio watu sahihi.
Mkoi TV.
Ndugu mwandishi, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kijiji cha Mwaya, Lugombo. Miaka yangu mpaka sasa hivi nina miaka 43. Kwa kwanza kabisa nianze kushukuru Radio FM, UFM Radio na wewe mwenyewe mwandishi kwa kwamba niwafahamishe vijana wenzangu kwamba maisha ya mtelemko huwa yana raha yake na yana starehe, yana mwisho wake. Lakini kwa kuwafundisha hata vijana wenzangu, wadogo zangu kwamba maisha yanakupenda kutelemka telemka sio maisha mazuri, mwisho wake ni mbaya. Ndugu mwandishi, mimi kama nilivyosema kutoka awali, nilivyojitambulisha kutoka nimezaliwa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela na kijiji cha Mwaya. Kwa majina yangu kama nilivyosema hapo awali, nina furaha kwamba kwanza ya kwamba nilikuwa natafuta hii nafasi namna ni vipi nitafikisha ujumbe kwa wenzangu, kwa wadogo zangu, kwa wakubwa zangu ili kujifunza mambo tunaopitia watu wengine. Ndugu mwandishi, mimi kwa kweli nina stori ndefu, lakini cha kwanza kukishukuru ni redio yangu ambayo nimeifikia na wewe mwandishi mwenyewe na kunifikia. Hili ndio jambo la msingi kwangu mimi. Okay, sawa, nashukuru ndugu mwandishi. Mimi katika kuzaliwa ni mtoto wa tano ambao wamenitangulia wakubwa zangu wanne, na nilianza kusoma, nilimaliza darasa la saba mwaka 93.
Shule gani?
Shule ya Lugombo Mwaya huko huko, kwa sababu kwetu kule kuna shule mbili, Lugombo na Mwaya, ndio hizi ziko karibu, ndugu mwandishi. Kwa hiyo nilitoka pale nilipomaliza darasa la saba nikasema nianze kujitafutia maisha.
Na kufanikiwa kwenda sekondari?
Sikufanikiwa.
Okay, nani?
Sikufanikiwa kwenda sekondari, na nilitoka tu pale nilipomaliza darasa la saba nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam nikafikia kwa ba mdogo. Ba mdogo yeye kiuhalisia alikuwa na kampuni yake ya maji taka, au kwa Kiswahili kizuri kuzibua mitaro ya matenki ya choo. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ndio nikaanzia hapo. Ndugu mwandishi, mimi nasema ukweli kabisa, kwenye ile changamoto ya kazi ya ambayo alikuwa anafanya ba mdogo, kweli ilikuwa ni kampuni, lakini ilikuwa ina changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza kabisa, unaweza ukakutana na chemba ambazo ni mbovu, alafu we imeziba, ni lazima eiza ni lazima muende muzame mle ndani, kwa sababu kuna chemba zingine ilikuwa lazima tuzame. Tukishazama sasa unaweza ukapita ukakanyaga chemba, kumbe imesha crack. Kwa mimi siku ya kwanza kabisa ambapo niliiona kazi hii kwamba ni ngumu, mimi kidogo nivunjike mguu, kwa sababu chemba niliyokuwa nimesimama ilikuwa ni mbovu, kwa hiyo ilibidi mimi nitumbukie, lakini kutokana na ujana, damu changa, kwa hiyo mimi papa nikajisave tu pale pale, ndugu mwandishi. Kwa hiyo kutoka pale, lakini nikaenda nyumbani nikamwambia ba mdogo kwamba ba mdogo, mimi kwa kweli hii kazi mimi imenishinda, kwa sababu ugumu wa hii kazi yupo kwenye maumivu, kuumia. Sasa kazi kama ni kuvunjika, hii kazi mimi kwa ujana ambao nilikuwa nao kipindi kile ilikuwa si rahisi kuendelea na hii kazi. Ndugu mwandishi, wakati namuelezea hivyo babangu mdogo alicheka sana. Alicheka sana, akasema mtoto wangu, wote mastafu wote ambao tupo, yani hilo jambo la kupata ajali, jambo la kufa kwenye kazi kama hizi ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo wewe usihofu. Akanitia moyo pale kuonekanika na mimi niendelee na ile kazi, lakini kwa ugumu wa ile kazi mimi siku ya kwanza ambayo niliiona, mimi kwa kweli moyo wangu haukusema na ulisema kwa uoga sana kwamba hapana, na mimi napaswa kuondoka. Kwa katika kuondoka, ndugu mwandishi, Mimi kwa kweli nilienda kufikia kwa marafiki zangu kwa ajili tu ya kuikwepa hiyo kazi. Katika kuikwepa hiyo kazi, ndugu mwandishi, unajua inasikitisha, inasikitisha sana, kwa sababu unaweza ukaifikiria kwamba ndoto zako ni za kufanya kazi ambazo zinaendana na nguvu yako au na ndoto yako, kwamba unaweza ukafanya kazi ambayo wewe mwenyewe moyoni mwako inakustiri, lakini unafika mwisho wa siku ile kazi inakuwa hauendani na ile kazi. Lakini ndoto yangu kubwa mimi ilikuwa nifanye kazi ambazo moyoni mwangu ilikuwa ipo. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi mpaka nafika napata matatizo hayo, nafikiria kutafuta kazi zingine mpaka natoroka. Maana yake nilikuwa nimeona ugumu wa ile kazi, kwamba hii kazi ni ngumu, sintaweza kuimudu kwa sababu mbele yake ina kifo, ina ajali. Sasa je, nikaja nikavunjika na kazi yenyewe hii hailipi. Sasa ndugu mwandishi, mimi nikaona jambo hili hapana, mimi ngoja nikimbie. Kweli nilimtoroka babangu mdogo, nilimtoroka, alianza kunitafuta, lakini alinipata baadaye, baada kama miezi miwili mitatu hivi alinipata. Lakini napo vile vile msimamo wangu sikubadilisha kwamba hapana, ile kazi mimi siwezi, na mimi sasa hivi naanza najishughulisha na vitu fulani fulani vidogo vidogo. Ndugu mwandishi, kwa hiyo mimi nikafikia hapo. Harakati zangu za maisha kiuhalisia, nilitoka hapo nikaenda Arusha kujaribu movement ya life yangu, ndugu mwandishi, lakini bado ikawa nimefika kule nikaa ni mikazi migumu tu. Kufika huku sehemu nyingine mtaani wanakuambia twende bwana tukamwage zege. Sasa zege mimi mgeni tena mdogo, mwili wangu nyama ya mwili wangu ndogo. Kwa sasa ikawa ni lazima ubebe amboni. Sasa ukibeba amboni kwa umri ule ambao ni kwa mimi ule, ilikuwa sio rahisi ndugu mwandishi.
Na amboni ni nini?
Amboni ni ndoo ile kubwa ya lita 20 na zege inajaa mle, unatakiwa upanguse kwa mguu, imejaa. Ndugu mwandishi.
Okay, pole sana. Okay, endelea tu.
Kwa hiyo pale nilivyotoka pale nikaona hapana, nikaondoka nikaja Dar es Salaam. Nikarudi tena hapa Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam nikafikia Ununio. Ndugu wasikilizaji wa redio hii FM, kote kule ilikuwa ni safari ya maisha yangu ili kuwapitisha mjue kwamba kuna watu wanapambana na maisha haya. Lakini safari yangu ya kuhangaika sasa ilianzia hapa wakati nimetoka Arusha nikaja Dar es Salaam. Wakati nimetoka Arusha kuja Dar es Salaam, nilipofika Dar es Salaam nilifikia eneo la Kunduchi, kuna kuitwa Ununio. Kwa pale nilifungua kibiashara ambacho nilikuwa nauza vichipsi pale. Lakini kuuza vile vichipsi na vyenyewe hali ikawa ni tete, ndugu mwandishi, hali ikawa ni ngumu sana. Ni ngumu sana, haina hata maelezo ndugu mwandishi. Kwa hiyo kutokea hapo napo nikawa najibanabana tu hivyo hivyo, utakuta nilianzia msingi wa ndoo tatu za viazi za ambo, zile kubwa. Kwa hiyo lakini ikafika msingi tena mpaka ukafika kwenye kununua kandoo kamoja, ndoo moja ndogo ya lita 10 kwa sababu ya kuto kuendelea kwa ile biashara ndugu mwandishi. Kwa hiyo kutoka pale kwa kweli nilijaribu kubadilisha mazingira. Nikaenda Temeke nako nikaishi mtaa wa Wireless. Nimeishi nako pale, nikashiriki kwenye hoteli moja kufanya biashara, kumsaidia mkurugenzi kama chief cooker wa pale. Napo pale nimekaa kama miaka miwili mitatu hivi, miaka mitatu kama na miezi minne hivi. Nilikuwa niko kwenye upande huo wa chipsi. Kwa hiyo kutoka pale na penyewe pale nakumbuka napo nilivyokuwa APR Masco, nilivyopata pesa yangu kidogo nikarudi tena ili nikaendelee na msingi wangu. Kwa ila nilikuwa nakumbuka kwamba nikaja nikarudi tena Ununio kuja kufungua tena kwa mara ya pili. Ili ndugu mwandishi, nilivyorudi kwa mara ya pili biashara nilifungua tena. Sasa katika kufungua kwa kweli niliendelea vizuri kidogo, lakini ikaja ikabadilika baadaye ikawa ina drop tena. Ilivyo drop sasa nikaenda ikashuka kabisa mpaka chini kabisa, kununua tena kandoo kamoja kadogo, ndoo ndogo moja. Kwa hiyo pale ndugu mwandishi, ndio sasa nikaanza kujiuliza kwamba nakosea wapi, Mimi kwani wote wanaofanikiwa wanamkaangia chips mayai Mungu? Kwa sababu mimi mbona najitahidi sana kuona labda kwamba ili nisiibe, nihangaike mwenyewe, ili maisha yangu yawe ya kwangu mwenyewe, nijitafutie mwenyewe, kwa sababu unako kuiba ni shughuli nyingine. Sawa, nilijiuliza maswali mengi sana kwamba mimi nimemkosea nini Mungu? Haya maswali yalikuwa ni mengi mno, kwamba hiki ni nini, wengine wanafanyeje? Au nina laana kutoka kwa wazazi wangu kijijini? Nikahisi hata jambo lingine kwamba nikope hata nauli kwa mtu niende kijijini nikaongee na mzee wangu ili labda laana hii iondoke. Kumbukumbu yangu katika maisha na familia yangu na baba yangu, katika watu ambao wameishi vizuri, tumeishi vizuri na baba yangu mzazi, mojawapo nikiwepo mimi. Lakini nikajiuliza kuna tatizo gani? Au niende nikakanyage mafuta ili nipate upako, maendeleo nipate? Lakini nilijiuliza maswali mengi sana. Lakini nikakumbuka kuna mdada mmoja kila ninapomaliza chips huwa anakuwa wa mwisho kabisa, ukuta imebaki sahani moja. Sasa nawaza mimi hii sahani moja hii nikaange na mimi nitie na mayai humo ili nile mimi, yeye ndio anatokea. Sasa mimi siku ya kwanza alitokea, siku ya pili ametokea. Sasa katika kichwa changu biashara yangu inaendelea kuyumba, alafu na huyu anatokea hivi. Kwa hiyo ikaniingiza kwenye mawazo mengi, nikawa nawaza sana kwamba huyu dada kwa nini anakuwa wa mwisho? Siku moja nikavunja ukimya, nikamuuliza, we kwa nini unasubiri mpaka chips zimeisha ndio unakuja na usiku saa 6, saa 7, saa 8? Kwa kweli majibu nilikuwa ni magumu. Lakini kutoka hapo, ndugu mwandishi, mimi kwa kweli nilikuwa ni kizungumkuti, nilikuwa nawaza sana, huyu dada kuna nini? Nikasema okay, ngoja niendelee tena. Nikaamka hivyo hivyo, nikaa niendelee, ule dada hivyo hivyo. Kiukweli dada alikuwa ni mdada ambaye anajistiri kimavazi, ni mdada ambaye ukimwona amejifunga ushungi vizuri, unamuona usoni tu, yani maungo yake yote amejistiri vizuri, ni si mweupe sana kwamba labda uhisi kwamba ni nini. Umeona mwandishi, ndugu mwandishi, kwa yule dada ulikuwa ukimwangalia kwa usoni ulikuwa unamuona kabisa ni mtu wa kawaida, yaani unamuona kabisa huyu binadamu wa kawaida, ni mzuri, ni mtu ambaye ana huzuni. Sasa ndugu mwandishi, mimi pale nilikuwa napata tabu kwa sababu pale ni kila kitu kilikuwa hakipo, huenda kimebakia tu na mayai mawili. Sasa tunamuuliza kwamba okay, tuwashe moto tukukaangia angalau haya mayai mawili, lakini yeye utakuta anakuwa na yeye anaanza kunionea huruma mimi, ambaye tena mimi ndio namuonea huruma yeye. Kwa hiyo nikasema basi tukupe haya mayai uende ukapike we mwenyewe. Ananiambia tu basi, akawa naona huruma, hata mimi mwenyewe moyoni mwangu nilikuwa huruma inajaa kwa kumuonea huruma yeye.
Na ilikuwa ukimuuliza kwa nini anachelewa kuja, na ni majibu gani alikuwa anakupatia?
Kwa kweli yani majibu yalikuwa alikuwa ananiambia amechelewa tu. Amechelewa. Lakini sasa unajua mtu bwana huwezi kumhoji sana kwa sababu unajua mtu katika kuchelewa hujui alikuwa anahangaika wapi. Kwa hiyo kwa mimi kwa macho yangu ya kawaida, nyama ya kawaida ya macho ambayo ninayo, ilikuwa ni ngumu kutambua kwamba alikuwa anachelewa wapi, ndugu mwandishi.
Ukaendelea baada hapo?
Baada ya hapo
Biashara iliendelea?
Kibiashara ilikuwa inaendelea kuyumba, kufa kabisa, ilikufa kabisa. Kwa sababu sasa nikajikatia hata tamaa. Nikasema sijui nirudi kijijini, kuna nini? Ndugu mwandishi, kwa kweli akili yangu ilistaki. Ilistaki kabisa kabisa kabisa, ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, kwa kweli nilikosa majibu. Baada ya akili kustaki, nilikosa majibu. Nikaamua sasa. Nikaamua kutoka moyoni kabisa kwamba okay, sawa. Naona kama nikupambana, nimepambana vya kutosha. Nikaamua haka ka budget ambayo niko nayo, haka ka akiba kadogo ambako ninako, nikasema potelea mbali, ngoja nikakae nipumzishe akili yangu. Kwa hiyo kutoka hapo, ndugu mwandishi, mimi nikaenda nyumbani.
Katika kwenda nyumbani nikapumzika. Sasa katika kupumzika nako kodi ikawa baba mwenye nyumba napo kuna shida, kwa sababu nilikuwa naishi nyumba ya kupanga. Kwa baba mwenye nyumba ni lazima kodi yake, kwa sababu ilikuwa imeisha kabisa. Kwa ndugu mwandishi, mimi nilikuwa sina hata cha kusema, nikasema chochote kitakachotokea ndio hicho hicho. Ndugu mwandishi, kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kweli yale maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli. Ilifika hata kama tunakuja kunagonga mlangoni kwangu, lazima nifanye kazi kwanza, lazima nihakikishe anayegonga ni nani, ni baba mwenye nyumba. Na adha ya kudaiwa kodi hakuna mwanaume asiyojua. Mwanaume yoyote aliyowahi panga alafu akafika akawa hana kodi anaijua adha ya kudaiwa. Ndugu mwandishi.
Ukiendelea,
Mwandishi, mimi katika kupitia hiyo changamoto ya kukosa kodi nikawa nimepumzika tu nyumbani. Sasa nikasema okay, sawa, hamna shida, ngoja tu nikae nitaona mwisho wake ni nini. Sasa nikawa siku moja nimelala hivi. Katika kulala ikanijia tu kama ndoto hivi, sura ya dada yule ambaye kipindi kile nafanya biashara ya chipsi.
ni ndoto au maono?
Ni ndoto au kitu kama maono kikawa kinanijia. Sasa wakati mimi nafananisha yeye, nahisi kama mimi katika maono yangu ananiuliza mbona unawaza? Sasa kumjibu siwezi, kwa sababu mimi si nimelala, haya ni maono au ni ndoto. Kwa mimi nilikuwa sijibizani naye, ila kumbukumbu yangu inanituma huyu binti ndio yule ambaye alikuwa kila ninapokaribia tu kufunga au namaliza chipsi anakuja anataka chipsi. Namuonea huruma na yeye huwa ananionea huruma mimi ambaye mimi namuonea huruma. Kwa ndugu mwandishi, mimi kwa kweli pale kichwa kilikuwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma. Kwa sijui hata nini nikifanya. Baada ya maono hayo, maono yaliendelea kwa muda mrefu. Huyu binti akawa anajitokeza tu kwenye ndoto wakati nimelala. Inafika hatua tunajibizana, lakini huwa mimi sijui nimemuuliza nini, lakini yeye huwa ananijibu, ndugu mwandishi. Lakini ikenda kwa kweli tathmini yake ilikuwa ni ngumu upande wa kwangu mimi kwa macho ya nyama ya kawaida, ila alikuwa anapenda sana kunijia kwa njia ya ndoto. Kwa kweli asilimia kubwa katika maongezi yake alikuwa ananishirikisha kwamba nisiwaze kwa mara nyingi sana, kwamba nikiwaza naweza akili yangu ikazofika. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba yeye alikuwa anaonyesha kwamba ananijali, ananionea huruma kwa jinsi, kwa maisha ambayo napitia, labda mimi sikuweza kumjua vizuri, ndugu mwandishi. Kwa hiyo kuna yani feeling yangu ilikuwa inanionyesha hivyo kwamba huyu dada ana kitu ambacho labda anakihitaji kutoka kwangu, au kuna kitu yeye anataka kunisaidia mimi, sijui katika hali ile. Kumbukumbu yangu ndugu mwandishi, nilianza kukumbuka kwamba ni lini biashara yangu niliacha kabisa. Nilikumbuka kama miezi 4 hivi.
Uko nyumbani.
Niko tu nyumbani nawaza tu, yani sielewi somo, yani sielewi somo kabisa pale kwamba hiki nini kinachoendelea. Kwa hiyo nakumbuka kama mwezi wa 10 hivi, tarehe 25 hivi, nilikuwa najiandaa nitaka niende kwa washikaji hivi nikapige story na washikaji hapo nje. Nikasema okay, ngoja nijimwagie maji nitafuta angalau niende huko kwa washikaji tukabadilishane mawazo. Najua mwanaume unapo jambo lako linapojaa kichwani lazima uende kwa washikaji, unapiga nao story, unafarijika kwa jambo fulani, iwapo hauna lakini unafarijika. Lakini nilitoka bafuni, nikabeba maji yangu, nikaenda bafuni, nikamaliza kuoga, kuingia ndani, kaenda kwenye kabati. Nilikuwa na kabati ka kiaina tu kako pembeni hapo, na pakipaki vinguo vyangu naweka hapo. Kufungua kabati hivi nakutana nimetoa kufungua kabati hivi nikatoa shati ambapo nimelikunja. Lakini wakati nimetoa ile shati pale nikaziona pesa kwa macho ya kawaida, ni pesa ya kawaida kabisa, ni pesa za kawaida kabisa kabisa, pesa hiki. Nikashangaa sana, ni nini?
Pesa kweli nikaichukua, nikasema ngoja kwanza, hii pesa hiki nini? Nikaichukua ile pesa, nina shati yangu mkononi, sijaivaa, nimeshikia. Yani mshangao ulinikuta mkubwa kwa kweli, ndugu mwandishi. Ile pesa mimi nikaenda nikakaa, badala ya kukaa kitandani, unajua kwangu nilikuwa sina hata kisturi kwa sababu ya kupigika. Nilipigika na maisha, hata kasturi nilikuwa sina. Kwa hiyo nikaenda nikakaa chini kabisa, sijafagia karibu na siku 3 hiyo nyumba, kwa sababu nawaza ukifagia okay, unafanya nini? Kwa hiyo kuhesabu zile pesa neti kabisa, nikazikuta ziko 500,000. Nikajiuliza, kwa muda ambao nimekaa ndio Mungu ameamua kunilipa au ni nini?
Na labda zilikuwa na maelezo yote au usikuta tu kwenye?
Nilikuta maelezo pale juu ile pesa, kwa sababu ilikuwa na zimewekwa na karatasi ambazo zinaonyesha ile pesa kwamba naambiwa ndio mshahara wangu. Sasa ndugu mwenyekiti, ndugu mwandishi, nilijiuliza sana. Nijiulize sana samahani, lakini nimekuingiza kwenye cheo kingine, lakini naomba tu nisamee.
Haina shida, endelea.
Kwa hiyo nilijiuliza sana maswali mengi ndugu mwandishi, nikasema hiki nini? Zinasema ni mshahara wangu. Nimefanya kazi wapi? Ndugu mwandishi, kwa kweli mimi akili yangu lisitaki kabisa.
Sawa, labda sasa baada ya kuona hiyo fedha na imeandikwa mshahara wako, wewe binafsi ulifanyaje? Yaani hatua zipi ulizochukua baada ya kuhesabu na ukagundua hii ni 500,000?
Ndugu mwandishi, kwa kweli badala ya kukujawa na hofu nilijawa na faraja kwamba ile kero ambayo niko nayo, ile kero ambayo niko nayo, kwa faraja ambayo nilipata, nikawaza kwamba hii pesa ni hela kweli halali? Kama si halali, hii pesa, jaribio la kwanza ni kulipa kodi ya nyumba. Likiwa ni bomu, likiwa ni feki, jaribio la kwanza ni kwenda kulipa kodi ya nyumba. Ndugu mwandishi, bila kujali kwamba hii pesa imetoka kwa shetani, hii pesa imetoka kwa Mungu, hii pesa imetoka chuma ulete, jaribio langu la kwanza nikasema ni kwa baba mwenye nyumba. Pale kwa baba mwenye nyumba, mimi ile pesa niliigawa kwa sababu kodi yangu ilikuwa nilikuwa nadaiwa kama 250,000 na hii pesa ni 500,000. Nikasema sawa, nikatoa 250,000. Ndugu mwandishi, nilivyoigawa ile pesa shilingi 250,000, nikasema ngoja nikampe huyu mzee, iwe ni testi ya hii hela, kwamba yeye mzee akikauka, mimi ya kwangu natupa. Ila kwanza testi yangu alikuwa ni mzee. Kwa hiyo baada ya pale mimi ile pesa niliipeleka kwa mzee.
Na alipokea.
Na alipokea ile pesa, alipokea, alifurahi sana. Alifurahi sana, akaanza kuniuliza maswali. Kumbe ulikuwa unanitega tu. Ulikuwa hutaki kulipa hela yangu, ulikuwa unanijaribu jaribu. Mimi sijaribiwi bwana, mimi mzee wa zamani. Mimi mkoroni. Nimezaliwa miaka mingi. Hapa hii nyumba nafikiri nimejenga kwa hela kidogo. Nimejenga hela ya kikoroni kabisa. Kwa kweli huyu mzee ni mnoko, lakini nikawa nasikilizia kwamba hii pesa niliyompa huyu mzee angeijua nilikoitoa. Haijui kwamba mimi hii pesa nimeikuta tu kwenye kabati. Sijui hata ilikotoka. Imeandikwa tu mshahara wako. Nikasema ngoja. Lakini yeye akashangilia, akafurahi nini. Mimi bwana nikasikilizia kutwa nzima. Mbona hakuna kinachotokea? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nikasema hapana. Hii pesa hii bwana, na mimi kwa kweli nilianza kwanza ngoja nijaribu. Nikachukua shilingi 50,000 pale kwamba ngoja ni testi kama inatumika kweli. Labda huenda mzee naye kaweka tu kwenye kabati kaficha na yeye. Kwa sababu si unajua wazee wanoko, huenda anamsubiri mke wake, mke wake alienda huko wapi huko wapi huko Kiwalani, si sehemu gani huko, mimi sikujui. Kwa sasa kwa kweli mimi nilitoka nikaenda Kariakoo na ile pesa ninayo. Nimekaa kwa dada najiminyaminya, ipo haipo. Najiminyaminya. Kafika kule Kariakoo, kaona hii pesa mbona ipo? Nikaendelea na mambo yangu. Kwa kweli nikafika dukani, nikanunua suruali, Suruali nilinunua kama 15,000 hivi nikanunua. Laba alikuwa anatangaza pale nje pale, wametandika wameweka kimaiki pale, 10,000 kwa 15,000, 10,000 kwa 10,000. Nikachukua mimi 10,000 pale kwa kujistiri kwa kipindi kile, kwa sababu unajua nilikuwa ile pesa naiangalia, nilikuwa kwenye majaribio kwamba nione ni hela kweli, kama ni hela kweli. Nimekosa kupata majibu kwa interest yangu kwa sababu alikuwa ni yule mzee, lakini nikasema ngoja mimi mwenyewe niende nikanunua. Kwa mimi nikanunua mashati pale ya mtumba bukubuku nini, nikaenda nikajaza likapu, nikaondoka na kapu la nguo kwenda nyumbani. Ndugu mwandishi, nilipofika nyumbani na ile 200,000 nikaikuta iko pale pale. Sasa pale nikawaza sana. Nikawaza sana kwamba hii hela ni nini? Ni nani kaweka? Lakini nikasema unajua kuna unaweza ukawaza kutokana na njaa ambayo nilikuwa nayo na maisha jinsi yalivyonipiga. Nikasema potelea mbali bwana. Mimi okay, naendelea kuitumia. Kwa sasa na mimi nikaanza kujina mafai humo barabarani, na mimi nikaonekana mwanaume. Umeona? Hapa na hapa, na mimi nakaa hata kijiweni napiga story na kunywa kahawa na washikaji nini, nawaagizia washikaji, pateni kahawa hapo. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilikaa na ile pesa karibu inakaribia kwenye tarehe 20 hivi. Baada ya tarehe 25 ile ambayo niliona pesa kwenye kabati, lakini kwenye 20 hivi hela ile ikawa imekata. Katika kukata kwa ile pesa mimi nikaa na skuti sasa, nimebakia na kama kashingi 30,000 hivi kako ndani hapo. Nikaa na skuti sana kwamba nawaza kwamba sijui itakuwaje kwenda baada ile miezi miwili inaelekea mwezi wa tatu. Samahani ndugu mwandishi, sio mwezi wa tatu, ni mwezi wa pili tarehe 25 kama ile ya kwanza.
Okay.
Sasa nikakutana nikaiona tena pesa nyingine. Umeona, katika kuiona ile pesa nyingine pale pale mahali ambapo naweka. Afu sasa inaonekana kama ndugu mwandishi, kulikuwa kuna shati moja hilo likifuliwa tu ni lazima iwe chini ya hilo shati. Ilikuwa la zambarau zambarau hivi kidogo, kwenye korom kulikuwa kuna shati lina rangi kama nyekundu nyekundu hivi, lakini shati lenyewe lilikuwa la zambarau zambarau, yani kama ukivaa linaonyesha. Kwa na mimi nilikuwa nalipenda lile shati kutokana na rangi iliyokuwa nayo. Sasa ile nalitoa tu shati ile kwa sababu nilikuwa nataka kutoka nikaende kijiweni nikapiga story na washikaji. Kwa sasa natoa tu shati ile, nikakutana na pesa nyingine pale pale ambayo ile pesa ilikuwa ni 500,000 ile ile.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Sasa nikaa nashangaa, kwa nini 500,000 ile hii? Kwa nini 500,000?
Na yenyewe ilikuwa na maelezo pia
Ilikuwa na maelezo kwamba ni mshahara wako wa mwezi.
wa mwezi au
Sasa kana najiuliza, sasa mimi nafanya kazi wapi? Ndugu mwandishi, kwa kweli hata hofu ilinitoka baada ya kuiona imeandikwa vile vile kama ilivyoandikwa mara ya kwanza kwamba ni mshahara wa mwezi. Sasa nikawaza, nikasema sawa, Mungu asante kwa sababu mimi sijui hii jambo linatokea wapi.
hujamwibia mtu.
Mimi kwa kweli sina ukabaji, sijawahi mkaba mtu, na hili jambo linatokea. Nikapiga goti tu nikamwambia Mungu asante, itakavyotokea ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa sasa sishangai. Sasa nikaifanya ikawa ni siri ya kwangu mwenyewe, ndugu mwandishi, nikaifanya ni siri. Kwa hiyo ikawa ndugu mwandishi, ikawa ni kama ni desturi. Ulivyofuata mwezi ule mwingine napo ikaja tena nyingine, wakaweka vile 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 mwezi wa tatu sasa.
Mwezi wa tatu.
Umeona mwandishi? Kwa sasa baada ya ule mwezi wa tatu sasa ndio ikaongezeka. Baada ya ule tarehe 25 wa mwezi wa 4 sasa. Kwa hiyo sasa ile pesa ikawa imeongezeka. Ikawa sasa ni 800,000. Na pale juu imeandikwa vile vile ni mshahara wako, ni mshahara wangu. Sasa nikaa najiuliza, Mshahara wangu. Basi lakini sasa kwa sababu ikawa ni siri na mimi nikaifanya ikawa siri ya moyo wangu. Umeona? Kwa kweli ndugu mwandishi, ile ilivyoongezeka ile pesa, hata pale juu ilibadilika maandishi. Baada ya maandishi kuwa mshahara wako, lakini kwa chini yake kuwa kuna maandishi mengine ambayo yanaonyesha umeongezewa mshahara wako. Kwa kweli sasa na mimi nikawa na mawazo ya tofauti. Sasa nikawaza cha kufanya hapa nini? Hii pesa mimi nitakuwa nakula tu? Hapana. Nikawaza hii pesa niipeleke, niikate hela nyingine niipeleke benki. Kweli mawazo yale nikafaulu. Nikakata 500,000 nikaipeleka benki. Katika kuipeleka benki sasa nikawa sasa nakwenda benki kujua, kuchungulia kwamba ipo ye au imeyeyuka. Kuuliza benki kuchungulia, wananiambia pesa ipo, haina shida. Nikasema sawa. Kwa narudi, natoka benki narudi nyumbani. Mimi naendelea tu na maisha. Baada ya miezi mitatu tena. Baada ya miezi mitatu ndugu mwandishi, pesa ikapanda tena. Katika kupanda pesa pale, kwa kweli pesa iliongezeka maradufu.
Shilingi ngapi?
Yaani iliongezeka ilifika 1,200,000. Maswali yalikuwa mengi. Lakini nikasema hii lazima ikawa ni siri yangu. Sasa hapa simwambii mtu. Yaani mimi nimekuwa sugu jiwe. Yaani kwa hizi pesa ni mimi najua sasa hivi familia yao lolote itakayotokea mimi niko tayari, potelea mbali. Sio unajua sisi wavulana ambao tunapenda miteremko. Oh, yani ukiwa unapenda miteremko, yani huwezi kuhoji jambo kama hili. Kwa hiyo jambo kama hili mimi nilikuwa halina hata mafundisho yoyote. Yaani mimi nilikuwa napambana mimi kama mimi. Ndugu mwandishi, sikujali hata chochote kitakachokuja kunitokea. Lakini laiti kama ningekuwa ninawaza hata kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja kutokea mbele yangu au nyuma yangu, kwa kweli nisingesubutu kufanya kwa kutumia hii pesa. Lakini kwa kuwa sisi wavulana wa sasa hivi hapa tunachoelezana ni wale ambao wavivu kutafuta. Unajua huu ni uvivu wa kutafuta, kwa sababu una relax, kwa sababu unapata, unasema potelea mbali, mimi sinapata, sina shida. Lakini laiti ningekuwa najua kinachokuja kutokea mbele yangu, au ningejua kwamba ni kifo gani ambacho nitakuja kufa, yani laiti hii pesa nisingekuwa naitumia, kwa sababu ni pesa ambayo hautoki jasho, haufanyi nini, pesa inaingia tu, pesa inaingia tu. Kwa hiyo hujui hata inatoka wapi. Ndugu mwandishi, kwa kweli ilikuwa ni kazi ni ngumu kufanya.
Sawa. Kwa hiyo hii 1,200,000 na yenyewe labda na ulipata kwa muda gani?
Hii 1,200,000 nilipata ndani ya miezi mitatu. Na pale chini ya maandishi yale ya huu ni mshahara wako iliandikwa umepandishiwa mshahara. Kwa hiyo kile inapopanda ilikuwa inanionyesha kupandishiwa mshahara, ndugu mwandishi. Kwa hiyo ndio jambo ambalo lilikuwa linaniumiza kichwa. Si nafanya kazi wapi? Lakini sasa kwa sababu ya ziki zangu na msoto ambao nimetoka nao huko, kwa hiyo na mimi nilikuwa najiona ni babu kubwa. Lakini laiti kama ningekuwa najua, laiti kama ningekuwa najua hii pesa ningeenda kuitangaza hadharani kwangu.
Kwa hiyo baada ya miezi mitatu kwenye hiyo 1,200,000, sawa, nini kiliendelea?
Kwa kweli mtindo ulikuwa ni ule ule. Baada ya miezi mitatu mingine ile pesa kwa kweli iliongezeka maradufu.
Ikawa shilingi ngapi?
Ikafika mpaka 1,800,000. No mwandishi, samahani kidogo. Hapa ilifika kama 1,500,000. 1,500,000, yes. Kwa sababu unajua story ni ngumu, lakini ilibidi tu nifanikishe kuihadisia ndugu mwandishi, kwa sababu safari niliyotoka si safari ya kitoto. Lakini tunashukuru vile vile na redio inahusiana na hii redio yetu ya kijamii, redio ya binadamu ambao wametimia, ambao wanajua mtu anapoteseka wanajua wafanye nini.
Pole sana.
Asante sana.
Endelea, kwa ikafika 1,800,000.
Ndio.
Sawa.
Ikafika 1,500,000.
Ah, okay, 500,000.
Baada ya miezi mitatu mingine ikawa imefika sasa 1,800,000. Kwa hiyo inakuwa kama yani jinsi ilivyoanza inapanda inapanda inapanda, baada ya miezi mitatu inapanda 300,000.
Napata 300,000.
Sasa kutoka hapo kwa kweli, ndugu mwandishi, ilikuwa ni kazi ngumu kuwaza. Sasa tena hapo mimi nikawa siwazi, nikaiacha kabisa swala la kuwaza, nikawa jiwe jiwe. Hii nakafu ikawa ni siri yangu mimi, ni siri yangu kabisa, yani simwambii mtu. Sasa nikaacha kabisa hata kuuliza uliza, kufikiria fikiria. Mimi sasa ni matanuzi tu. Yani mimi natanua tu. Sasa nikawa nafikiria sasa. Kwani kama inawezekana nikanunue nyumba hata Ikulu, kwa sababu sasa hii hela sasa mimi sijui. Sasa hii nyumba hii hela inakuja, sitoki jasho. Kwa nini sasa nisiende kununua nyumba Ikulu huko? Na mimi nikawa na maisha yale. Ili kama lolote linalotokea mimi nitapambana huko huko, lakini na mimi nimeuza jina. Lakini laiti ndugu mwandishi ningejua. Ndugu mwandishi ningejua. Ndugu mwandishi, laiti ningelijua majanga yanayokuja kunikuta mbele yangu. Najua mpaka najikwaa ni kwa sababu naona kama ile picha inanijia. Kwa hiyo lazima uwe na uoga ndugu mwandishi, lazima uogope, kwa sababu laiti kama ningelijua haya yanayokwenda kutokea, kwa kweli hata kwa yule ambaye ananisikiliza, hata yule anayenisikia, kama ndugu mwandishi wewe ni mcha Mungu, mche Mungu. Ndugu mwandishi, kwa kweli kama una mcha Mungu, sali, sali kwa dhehebu lako hilo hilo unaosali. Ndugu mwandishi, kama wewe unasali, kama wewe unamcha Mungu, mche Mungu. Na nawasihi hata Watanzania wenzangu wanaosali kwa madhehebu yao. Ndugu mwandishi, naomba ueleze Watanzania wenzangu wale wanaopenda vitonga, kama wanamcha Mungu na dini zao, waendelee kumwomba Mungu, sababu Mungu yupo kila sehemu. Na naomba ujumbe huu upenye kwenye masikio ya Watanzania, wasiombe yakawakuta kama balaa lilionikuta mimi. Kwa kweli ni balaa ni zito, ni zito, lakini kwa imani zao, hata mimi mwenyewe ninayohadisia hapa mbele yako ndugu mwandishi, mambo ambayo yamenikuta ni mambo mazito sana.
Da, pole sana.
Sasa
Sasa tuendelee mbele sawa, baada ya ujumbe kidogo, wakati unaendelea kutueleza. Sawa, labda baada ya hiyo 180,000 eh?
yeah,
Sawa, baada ya hapo pia hiyo hiyo ulipata kwa muda gani?
kwa miezi mitatu.
Ndio.
Baada ya miezi mitatu kufika tarehe 25 ya mwezi wa tatu, hiyo hela huwa inaongezeka. Mzigo uliongezeka. Baada ya miezi mitatu sasa, si unajua tena ndugu mwandishi, nimezoea hiyo hali na ninawaza mambo mengi. Nawaza kwanza kujenga Ikulu, wakati hata kule viwanja hakuna, kuna mchanga tu. Kwa hiyo sasa ikaongezeka ikawa 2,100,000 hivi kama sikosei, 2,100,000. Huku benki naenda nakata napeleka, lakini na huku nabaki na hela. Kwa sasa kwa kutokana na ile hela hata akili ikawa sasa kuwaza mbele kitatokea nini. Ndugu mwandishi, ilikuwa sio rahisi kuwaza. Hata kama ni wewe mwandishi huwezi kufikiria. Ndugu mwandishi, kwa hali ambayo niliweza kupitia na hii pesa ninayopata, ilikuwa sio rahisi hata kufikiria kwamba nini kinaweza kuja kutokea. Na unavyojua na jinsi nilikotoka safari yangu, mwanzo wa stori yangu nimekuelezea ndugu mwandishi kwamba safari yangu ni ngumu na imetoka hivi na hivi na hivi, wewe unafahamu mpaka sasa hivi, na EFM wanajua kwamba mtu amehadisia stori yake maisha aliyopitia mpaka sasa hivi. Na unajua ni Watanzania wengi sana huwa hatupendi kufanya kazi, tunapenda miteremko, tunapenda ganda la ndizi, wanaita ganda la ndizi, kuteleza yani milima ile, wewe ni kushuka tu, hakuna kupanda. Yani wapendi maisha magumu magumu, ndugu mwandishi. Ndio maana hata katika mawazo yangu iwapo yalinituma vibaya, lakini kwa kipindi kile mimi nilikuwa naona kama niko sawa sawa, kwa sababu wewe huwezi kufikiria kununua kiwanja Ikulu.
Ikulu ya nchi unafikiria kununua kiwanja. Kwa hiyo
Jambo ambalo haliwezekani.
Kwa hiyo mwandishi, sasa nikaanza baada ya kufikiria hapo nikatoka Dodoma, nikatoka nikawa natembea sasa kuangalia ni sehemu gani niweke hata mjengo wa kueleweka kwamba na mimi mjini nipo. Umeona? Hata mawazo tu pale kukumbuka hata familia yangu nyumbani huko, wazee wangu nini pale, mimi ya ganda la ndizi tena. Si unajua tena sisi vijana hakuna kukumbuka hilo. Ganda la ndizi ni kuteleza tu kama kwenye lami vile. Ndugu mwandishi, kwa hiyo lakini tunaongea hivi kama ni story, lakini huko tunakoelekea moyoni mwangu yani mnaniuma kama ningejua linakwenda kutokea. Mahali ambapo nilifanikiwa kujenga Dodoma huko. Mtaa mmoja unaitwa Nitakuja. Nilifanikiwa kujenga. Sikujali hata miundombinu kwa sababu sina pesa. Sasa mimi nijali miundombinu wa nini wakati mimi nina pesa? Mimi nikajenga nyumba hapo. Umeona, nikajenga nyumba nzuri tu. Baada ya miezi mitatu tena ikaongezeka. Maandishi ni yale yale, ni mshahara wako. Na hapa chini umepandishwa mshahara. Kwa hiyo ikafika ikawa 2,500,000 hivi na laki nne hivi. 2,400,000 na penyewe. Sasa kwa hiyo nilipopata hiyo tena ilibidi tena ni nyumba ile sasa nifanye finishing sasa ile nyumba. Kwa sababu sasa nikasema sasa kama pesa ndani baada ya muda huu napata, basi inakuwa mimi, kwa sababu sasa hapo ndugu mwandishi tena hapo hakuna mimi cha kuwaza kwamba nawaza nini.
Na turudi nyuma kidogo, yule binti aliendelea kuja kwenye ndoto.
Binti yule kwenye ndoto sasa akawa sasa, ndugu mwandishi, yule binti kwenye ndoto akawa anakuja. Sasa spidi ya kuja ndio ilikuwa kubwa. Hata mchana tu nikiegesha kwenye kochi ukafika. Swali kubwa ambalo alikuwa ananiambia au neno kubwa ambalo alikuwa analisema, unaonaje maisha, unafurahia maisha? Kwa na mimi kwa sababu shida nilizopitia, nahitaji kuwa na maisha mazuri. Nahitaji kuwa na maisha mazuri. Na tayari na maisha mazuri, kama naweza kujenga nyumba nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa namjibu vizuri kwamba okay, sasa uendelee kunifanyia ile kazi yangu ile. Sasa ndugu mwandishi, kwa kweli unalala tu, lakini mtu anakuambia uendelee kunifanyia kazi yangu ile. Na mshahara unaongezeka baada ya miezi mitatu unaongezeka mshahara. Kwa hiyo kwa kweli nawahimiza vijana wenzangu kufanya kazi, na kwa kweli tufanye kazi. Ndugu mwandishi, ningekuwa nafahamu na hii ndoto, labda ningeenda hata kuomba huko makanisani kwa haraka sana kwamba hii ndoto ifutike haraka kabla sijaanza kuingia kwenye hiyo ndoto.
Baada ya hapo walikuuliza au ilikuwa ndo mwisho hapo?
Hapana, iliongezeka baada ya miezi mitatu. Ndugu mwandishi, yani huo mzigo wa kuishia hapo ulikuwa mzigo wa maana. Baada ya miezi mitatu unapandishwa kwa ukafika mpaka 4,700,000 huko, ndugu mwandishi. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ukaendelea kupanda kutoka 2,700,000 ukaenda 3,000,000 baada ya miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo yani sasa nikaanza kujinafafai sasa. Unajua mwandishi, mpaka kuzungumza hapa hata unaongea kama hauna meno, kwa sababu ya jinsi hata hivi ninavyoongea nina hofu, nina hofu ya Mungu, naogopa. Ndugu mwandishi, ndani ya miaka 7 nikawa na mshahara wa 4,700,000. Hivi kwa mfano kama ni wewe, unaweza kuacha kufanya maendeleo? Nikaenda nyumbani huko sasa kuonyesha huko Mbeya, wilaya ya Kyela huko.
Uko wapi?
Kuonyesha maendeleo sasa ya mtoto wao sasa, ili sasa pesa zianze kuingia huku na huku. Na ukiangalia benki kuna pesa. Kwa hiyo nikanunua Costa mbili. Ghafla, ghafla Costa mbili. Moja ikawa inaenda inatoka Kyela mjini inaenda Ipinda, na moja ilikuwa inatoka hapo Kyela mjini inaenda Matema huko Matema kuna mawe. Lakini mimi sikujali hata kuisha kwa matairi ya magari, kwa sababu mimi ninapoamua tu nabadilisha. Sikutaka hata gari langu likae, kwa sababu pesa si ipo mwandishi. Usafiri wa kutembelea mimi nilikuwa nao. Usafiri wa kutembelea Mimi mwenyewe tu ni gari mbili ambazo nilikuwa ziko uwani huko. Yaani nilikuwa sichagui leo naondoka na hii leo na rangi ya gari ndio nguo ambazo nilikuwa navaa ndugu mwandishi. Sasa hebu ndugu mwandishi, imagine unapata milioni 4,700,000 kwa kijana wa Kitanzania. Hivi unafikiri ataacha kuvaa huyu? Na atoi jasho ndugu mwandishi. Yaani hata kuhadisia nikikumbuka mimi napatwa na ukakasi wa maneno. Lakini Mnyakyusa mimi ulikuwa ukiniona kwanza na waka. Hii pesa bure mwandishi, pesa bure usicheze nayo. Hautoki jasho, mtelezo, ganda. Waswahili walikwambia ganda la ndizi. Ukinatoka soksi. Tena kwa mfano mimi ni mshabiki wa Simba, nikiamua kutoka na rangi nyekundu, wewe mwenyewe unaweza kuogopa. Kutoka laba, soksi, jinsi, fulana safi, mawani, yani simu kali, simu mimi nilikuwa nabadilisha ndugu mwandishi. Nilikuwa siwezi kutembea nayo kwa wiki nzima simu moja, kwa sababu of course mimi nilikuwa na simu tatu, simu ambazo natembelea kutokana na magari yangu, ila moja ilikuwa tofauti, ilikuwa na rangi ya nyumba yangu moja ya Dodoma hiyo. Kwa hiyo sasa nikawa ndugu mwandishi, mimi kwa kweli ulikuwa ukiuliza Mnyakyusa wa wapi, wanakuambia Kyela hiyo. Kyela Ilondo huko Mwaya ndani huko. Alafu kuna jina langu hilo ambalo la kijijini kabisa nilikataa. Kwa sababu unajua ukishakuwa na pesa, ukisha na pesa huwezi kuitwa jina la kinyumbani, huwezi kuitwa jina la kijijini. Ndugu mwandishi, mimi siwezi hata kuhadisia maisha yale. Yale maisha yalikuwa ni mabaya. Laiti ningekuwa nafahamu nisinge yaishi yale maisha. Maisha yalikuwa magumu. Mbele huku mimi sikujua kama maisha yanakuja kubadilika. Yaani nilijua ganda la ndizi ni ganda la ndizi mpaka mwisho wa maisha yangu. Mwandishi, kilichokuja kutokea ndugu mwandishi, mimi kwa kweli ile mazingira yale nikasema sasa haya maisha itakuwaje? Ndugu mwandishi, kwa kweli niliwaza sana. Nimelala siku moja, nimekaa, nimelala na mtu wangu pale kitandani. Na kitanda cha maana. Kitanda cha maana, mtu yoyote yule hawezi kuruka wa jinsia hao mama zetu hao. Sasa nikawa nawaza pale kitandani kwamba da, hivi mali zote hizi ambazo niko nazo mimi hizi, kwa kweli sina mtoto. Hivi kwa mfano mimi nikifa ghafla tu, hii mali itakuwa ya nani? Hii mali atalisi nani? Kwa kweli nikawaza mambo mengine ndugu mwandishi kwamba okay, niwe na mke. Laiti ningejua ndugu mwandishi, ilikuwa ni maisha ambayo naishi ya familia. Kwanza nilikuwa naishi kama kunguru na mama, sieleweki. Nina mali lakini sieleweki. Leo Dodoma, da. Yaani mimi swala la kupaa ni jambo dogo kwangu kwa sababu fedha ipo, fedha ilikuwepo ndugu mwandishi. Ndani ya miaka 7 unapokea pesa ambayo haina jasho. Hivi unadhania ndugu mwandishi wewe unaweza ukawa na maisha ya design gani? Unaweza ukaishi maisha ya kifukara? 25. Alafu katika maisha yangu hayo wakati najimofuka hivyo, yaani ndoto kubwa ambayo ilikuwepo, mtu mkubwa ambaye katika mawazo yangu alikuwa anayenitokea ni binti tu yule ambaye alikuwa kule mwanzoni. Ndugu mwandishi, nimekuhadisia toka nauza tu chipsi. Sasa nina msingi ambao ni wa zaidi milioni huko 40, 80 huko ninayo. Umeona? Benki hela ipo. Lakini sasa yule swali lake lilikuwa ni moja, maisha unayonaje? Unafurahia vipi? Lakini sasa na mimi kwa sababu nimekuwa sasa chronic sasa. Nika sasa niko right tu na najiona niko sawa. Najiona niko sawa. Lakini sasa kwa kweli inasikitisha ndugu mwandishi, baada ya kuwaza hayo yote kwamba mtoto nini nini, sasa nikasema mtoto nitazaa, nitapata hii. Kwa hiyo nikawaza kupata binti ili nimuoe. Sasa katika mawazo hayo ndugu mwandishi, ndio mambo yote yakawa sasa yamevurugika hapo, yalianzia hapo. Hata network ndugu mwandishi, kwa kweli nilimpata huyu binti, nikazungumza naye, tukakubaliana kwa sababu tulikutana Dodoma. Katika kukutana Dodoma, naye alikuwa na biashara zake kule. Si unajua wanawake ndio wanaojishughulisha zaidi sasa hivi, wanaume sisi si unajua vitonga ndugu mwandishi. Kwa kweli tuliyajenga, tulivyomaliza kuyajenga binti tukakubaliana ndugu mwandishi, kwa sababu nilikuwa na pesa. Hoteli ambayo nilikwenda ilikuwa ni kufuu. Pesa si ipo mwandishi. Sasa sio unajua tena hii binti sasa nielewe mimi nani, toto la Kinyakyusa. Sasa kutoka pale mimi nikaenda kulipia gesi, hoteli nzuri kabisa.
Toka pale tukala chakula, tukaoga, tukaingia geto kule chumbani. Kwa kweli kilicho kwenda kutokea kule, aibu, aibu, kinasikitisha kabisa. Mvua inanyesha, mwamvuli ukunjuki, au Waswahili wanasema jogoo hapandi mtungi, lakini network furu, chaji furu. Lakini najua Watanzania wakubwa kama mimi mnakuwa mnaelewa namaanisha nini, sio mpaka watoto wadogo wajue. Ndugu mwandishi, ilikuwa ni aibu? Hapana. Hata mimi mwenyewe nilijiuliza kwamba hiki nini kinanitokea leo. Kwa kweli hii hali ilinianzia pale, na mimi najijua toka utoto wangu, najua niko vizuri, jogoo anapanda mtungi, lakini hii hali ilinitokea siku ile pale, na unajua nilikuwa na pesa. Kwa hiyo nikatoka pale nikamwambia mwanamke, nikamwambia sawa, wewe twende tuondoke. Tukapanda kwenye ndinga, mimi nikaosha, tukaondoka pale. Lakini kwenye mawazo yangu sasa, wakati nimefika nyumbani kule ninakokaa, ndio akili ilianza kufurugika, kuifikiria, sasa mbona nina pesa, hiki shida nini? Ndugu mwandishi, baada ya kufikiria sana, kwa kweli yule kule mwanamke ibidi niachane naye kule. Mimi nikawaza, nikasema ngoja niende Dar kwanza nikatesti bunduki zangu, mabomu yanafyatuka au ni Dodoma tu hayafyatuki? Au nikahisi mambo mengi sana, kwa sababu Dodoma ilikuwa kama ni mwezi wa 6 hivi, na kumbukumbu hiyo ndugu mwandishi. Kwa hiyo nikawa sasa kuna mawazo kwa ajili ya baridi, kwa ajili ya nini, lakini mbona mabomu kwenye baridi ndio sawa sawa? Kwa sababu hata watu kupata watoto inakuwa kwenye hii miezi ya baridi ndio utakuta mama wengi mate yanawashinda kutema, wanatema mate alafu yanaangukia kifuani, umeona? Kwa hiyo kwa kweli nitoka Dodoma. Nitoka Dodoma bila promise ya hoteli ambao, kwa sababu hoteli ambayo nilikuwa nakaa Dar es Salaam ni lazima nitoe taarifa baada ya siku moja, lakini sikutoa hata taarifa kwa sababu kwa kile ambacho kilitokea kule. Kufika Dar es Salaam na kwenyewe kwa kweli nilimpata binti. Kumpata binti mimi nikasema ngoja nikatest mtambo. Unajua bwana, binti Dar es Salaam bwana hawezi bwana kukuruka kwa sababu wewe si pesa ipo. Kwa kweli nitoa binti pale, alikuwa kwa test yangu niliwaza kwamba nisiende mbali sana. Nikatafuta kabinti fulani kembamba kazuri hapo hapo hotelini hapo kahudumu. Alikuwa ananihudumia mwenyewe mara kwa mara sana. Kwa hiyo nikamchukua huyo binti kwenda napo, ngoma ikagoma. Mabomu hayalipuki. Mabomu shida. Ndugu mwandishi, pale niliingia kwenye mawazo mengi sana. Nikasema hiki nini? Hivi kwa mfano ni ndugu we mwandishi, hali inakutokea hiyo. Hata wewe Mtanzania unayenisikiliza, kijana mwenzangu, mzee ambao umepitia hali ambayo mimi napita, nimepitia, imagine wewe ungeweza kufanya kipi? Nilijiuliza sana ndugu mwandishi, lakini nilikosa majibu. Kwa kutoka hapo mimi kwa kweli ilibidi nitembee tembee. Katika kutembea kwangu nikawa nimefika maeneo fulani hivi, nikakutana na mzee mmoja ambaye zamani mimi nilikuwa namjua kwamba anashughulika shughulika kukatakata vimeo watu, mitishamba, si unajua tena kutairi watoto. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilivyomfuata ule mzee, kwa sababu ule mzee kutoka zamani mimi nilikuwa namjua, namuonaona vitu vyake anavyofanya, anashughulika watu wale ambao wana ugonjwa wa wanaita inia. Inia kwa Kiswahili kizuri, hiki ni Kiingereza lakini kwa Kiswahili kizuri ni ngiri. Unajua watu wengi wanahadisia kwamba ngiri ukiwa na hiyo huwa wakati mvua inanyesha mwamvuli huwezi kukunjuka kwa sababu ya ile hali, mpaka wengine wanaenda wanafanyia operation, wengine wengi sana na, najua sana wengi wanafanya operation hospitali kubwa ambayo ina sifa yake Lugalo, ndio watu wengi sana ambao wanafanyiwa pale operation, ndugu mwandishi. Lakini kwa kweli yule mzee nilimweleza nilivyomkuta, nilimweleza, lakini kwa kweli ndugu mwandishi, mimi nilikwenda kwa mzee na mzee aliniambia sawa. Kutoka pale mzee alinipa dawa, aliniambia hizi dawa nitumie kwa siku 3, ya 4 nikajaribishe kama mwamvuli unakunjuka. Nikatesti mitambo au nikapige mabomu kwa Kiswahili cha unajua Kiswahili ndugu mwandishi, hivi Kiswahili bwana vigumu sana, lakini ndio hivyo. Lakini watu wanafanya hivi ili watoto wasielewe nini kinaendelea. Kwa kweli nikaenda tena kwa sababu nilikuwa na pesa. Lile jambo likawa ni rahisi tu. Kwenda kufika kule nikapata kweli Msichana nikafika kule kwenye mitambo tena, mwamvuli wa kukunjuka ukagoma. Sasa kwa kutokana na majibu yale ilibidi nirudi kwa mzee nikampe majibu kwamba mzee, majibu yale yameshindikana, yako vile vile. Na kweli nitoka pale nikaenda kumfahamisha mzee, kwa sababu sasa ilikuwa ni rahisi, kwa sababu bado pesa ipo, bado pesa ipo, kwa hiyo ni rahisi kufika na ni rahisi kumjulisha kwamba naendelea 1 2 3. Kwa kweli nilitoka nikaenda kwa mzee. Mzee naye akanipa maneno Viswahili ambavyo wanakuambia kama jambo lina tatizo au jambo ni la kijini lina vitu vitatu ambavyo ni vikuu. Sasa mzee naye, ndugu mwandishi, nilivyomrudishia mrejesho mzee wangu, kwa kweli mzee alisikitika sana. Na aliniambia jambo moja kwamba hili itakuwa ni tatizo, na kama ni tatizo linawezekana likawa ni tatizo la jini mahaba. Lakini sasa ili kutambua kwamba hili tatizo ni la jini mahaba, hebu fanya hivi vitu vitatu. Kanunue maziwa glasi moja, ndizi mbili na mayai mawili. Ndugu mwandishi, nilipata tabu sana kufikiria, hivi mimi niende sokoni nikanunue ndizi mbili nibebe na jinsi watu walivyokuwa wananifahamu, kwa kweli ilinipa shida. Lakini kwa kuwa nahitaji kufahamu kwa nini mwamvuli haukunjuki, ilibidi niende gengeni nikanunua maziwa, nikanunua nikaweka. Katika kuweka mimi niliviweka mezani, kwa sababu yule mzee aliniambia nikaviweke mezani.
Kwenye nini?
Kwenye mzee aliniambia niweke vile vitu nikitoka navyo sokoni, aliniambia niviweke mezani. Mzee vile vitu aliniambia niviweke mezani. Unajua ndugu mwandishi, umeona kama nikifua, lakini ni zile changamoto ambazo nahisi kama hivi ninavyohadisia ni kwamba kama narudi nyuma ya maisha yangu, umeona. Lakini yule nikurudishe kwenye story yetu ya point yetu ya msingi ni kwamba yule mzee aliniagiza kwamba vile vitu niviweke mezani tulale. Yaani mimi nilale, nikikuta vimetumika basi itakuwa ni jini mahaba ninayo, na nikiwa na jini mahaba basi itakuwa hii ni tatizo jingine. Ndugu mwandishi, kwa kweli mimi nililala. Katika kulala, kuamka asubuhi, kwanza nilikuwa na shauku ya kuona kwamba vimetumika havijatumika. Ninaamka usiku saa 6, nikaamka nikaangalia vipo. Sasa kutoka saa 6 pale usingizi ukanipitia mpaka asubuhi. Kuamka asubuhi, jicho langu la kwanza kufumbua ilikuwa mezani, kuta vile vitu vimetumika. Kwa kweli ndugu mwandishi, machozi ambayo yalilowanisha singlet yangu yalikuwa ni mengi. Kwa nikajua sasa la ndiyo maana hata mwamvuli, mvua inanyesha, mwamvuli haukunjuki. Mwandishi, omba, sikia kwa mtu, jambo hili lisikutokee wewe. Ni jambo ambalo si zuri sana. Unajua kwa huku tunasema tunakosea kusema maneno, ni akili ambayo sasa imechoka. Kwa hiyo nikajigundua sasa kama ni jini, mimi nitafanya nini? Nitakwenda wapi? Sijui moja wala mbili, nitafanya nini? Ndugu mwandishi, nilivyogundua vile vitu vimelika, vimetumika, kwa kweli nilisikitika sana sana sana. Na kumbukumbu siku hiyo sikutoka kabisa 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 ndani. Toka nilivyogundua saa 1 kwamba vimelika mpaka jioni ukanipitia usingizi mzito sana. Yaani usingizi mzito sijawahi lala. Ndio picha ya yule binti ikawa sasa inanijia. Ni picha kwenye ndoto, kumbe ni kweli mtu kaja ndani. Na yule binti amechukia, analia. Yaani yeye anasikitika, hajui. Ananiuliza sasa, wewe una shida gani? Ulikuwa una shida gani kunitaka kunijua mimi? Okay, umejua unataka nikuelekeze vizuri au unataka unijue vizuri mimi? Utarudi ulikotoka. Kwa kweli ndugu mwandishi, mimi nilipata taabu sana mawazo. Ndugu mwandishi aliongea mambo mengi sana.
Yote kila jambo wanaoongea lilikuwa linanigusa. Aliniuliza, unataka uishi kwa maisha gani tofauti na hayo? Ulikuwa na shida ya nini? Mali yote uliyokuwa nayo, ufanyi kazi. Analia, yani amechukia. Ndugu mwandishi, baada ya pale, kwa majonzi makubwa, yule binti akatoweka. Katika kutoweka na hasira ambayo ametoweka nayo, kila kitu cha kwangu kilikuwa ni mufilisi. Mufilisi. Sababu muda huo huo nakumbuka nilipata hata taarifa za kwamba serikali inaniambia nyumba nilipojenga. Yaani napata taarifa kwenye simu kwamba nyumba ambapo ipo nimejenga kwenye hifadhi ya barabara
Nyumba ipi sasa, ya kule kwenu kijijini au Dodoma?
ya Dodoma, ambao ndio nyumba ambayo ilikuwa nilikuwa naitegemea.
Unaitegemea.
Umeona? Kwa hiyo hata mshahara wangu na wenyewe pale mahali ambapo nilikuwa nimeuzoea kuona
Ukachukua shilingi ngapi?
ukashuka kutoka milioni 4,700,000 mpaka 300,000, chini kabisa. Nikajiuliza sana, ndugu mwandishi, kwa kweli yani hii jambo tunaweza tukalizungumza tu, mtu anaweza akahisi ni jambo ni la kilele mama, lakini ni jambo ambalo kwa wanaume vijana lina funzo ndani yake kwamba mitelezo si mizuri.
Sawa, sawa. Na ile 300,000 ilikuwa na maelezo gani?
Hii 300,000, kwa kweli hii 300,000 wakati nimeipata, maelezo yake makubwa ilikuwa ni mshahara, lakini hii 300,000 wakati imeandikwa ni mshahara, lakini nilikuwa naipata kwa mateso sana. Siku ya kwanza, yani hii vigimbi, unajua sisi wajitu, majitu ya Mbeya tuna vigimbi ambavyo unajua ile mlima kupanda na kushuka. Kwa hiyo unapoishi kule, ukiwa umeishi kule kwa muda mwingi kidogo, magimbi yanakuwepo. Ikawa kama kuna mtu, yani kama nimebeba, yani nimekimbia kwa muda mrefu, yani kama mtu yule ambaye hajafanya mazoezi kwa muda mwingi. Siku ya kwanza kama mtu hajafanya mazoezi kwa muda mwingi, sasa ukamfanyisha mazoezi kwa ghafla ya kukimbia, kwa mahali ambapo anaathirika zaidi inakuwa ni vigimbi vya migumu kwenye nani, kwenye henga. Lakini siku ya pili ikapanda ikaja mpaka kwenye masusi za mapaja. Yaani kama mtu amefanya mazoezi magumu ambapo yani alikuwa anafanya mazoezi lakini akasimama.
Ndio ukawa unajisikia hivi.
Ndio kama nilivyokuwa najisikia mimi. Kwa hiyo siku ya tatu nikawa sasa kama yule nguli, wanaita nguli wale ndugu mwandishi yule wale wanabeba mizigo pale sokoni Kariakoo pale.
Makuli, makuli.
Makuli sijui wale, yani kila sehemu mimi humu kwenye mabega yangu humu nimechubuka chubuka tu, yani kama mtu ambaye amebeba mizigo mizito. Yani huko siku ya tatu ile ile pale kwenda siku ya nne. Kwa kweli ndugu mwandishi, kilichokuja niliamka siku ya nne. Kwa kweli nilijuta kuzaliwa. Fimbo ambazo alama za fimbo mgongoni. Alama za fimbo mgongoni mpaka namuonyesha mshikaji wangu mmoja. Akasema, ndugu, unahitaji umrudie Bwana wako, unahitaji usali kwa sababu unakoelekea sasa tunakupoteza. Mrudie Mungu wako sababu tunajua wewe ni muumini mzuri. Rafiki yangu alipofika pale, kwa kweli alisikitika sana kuniona yale maarama michubuko ambayo kama gamba la kitu fulani, nyoka wale nyoka wakubwa wale, magamba yake yale akishajikoboa, ndio mimi nilivyo kwenye mabega, ndugu mwandishi. Lakini ilibidi nirudi nimrudie Mungu wangu, ilibidi nirudi nimrudie Mungu wangu. Na wasaa na wasii hata Watanzania wenzangu, tusali, tusali.
Okay.
Ndugu mwandishi, nimeshazungumza mengi sana kuhusu kuwasihi Watanzania wasipende miteremko.
Mimi ilifika hatua hata kulala nilikuwa nalala kwenye nyumba za ibada. Yaani kwa jinsi nilivyomkosea Mungu wangu. Kwa hiyo ilinibidi kwa kutubu kwa Mungu wangu nikahisi hata kama nitatoka hapa nitakwenda kulala huko kwingine, nahisi kama hata yule binti angenirudia tena. Kwa hiyo sasa ikawa mimi ni ibada na mimi. Ndugu mwandishi, yani naongea lakini nashindwa hata namna gani ya kuongea. Unajua ukishakuwa na pesa kidogo au una pesa, wewe unakuwa jeuri. Hata mtu akikwambia bwana twende ibadani, unasema niende nikafanye nini? Kwa hiyo nawasihi wa Tanzania wenzangu, sana sana wanaume, nawasihi tusipende miteremko. Kwa ndugu mwandishi, mimi kwa kweli nikiendelea kuongea mambo nahisi kama narudishwa nyuma.
Okay, sawa, tumalizie. Na mwanzo wa story ulituelezea pia kama kule nyumbani ulikuwa na yale magari yale ndio, na yenyewe vipi yako mpaka leo?
Ndio. Mwandishi, kumeisha. Kumeisha kwa sababu aliyokuwa ananunua vile vitu sikaondoka. Kwa hiyo na vyenyewe vikayuka. Unajua kuna kosta moja ilienda hata na uhai wa watu wengine tofauti. Alafu kitu dereva mwingine wa kosta moja ambaye alikuwa ni mtoto wa mamangu mdogo ambaye nilikuwa namwamini ndio alikuwa anasimamia zile mali kule. Mimi ni kama sipo kule. Kwa hiyo yeye naye akaondoka. Hata familia ilitokea kuto kunielewa kwamba umempoteza mdogo wako.
Aliondoka, alipoteza maisha kwenye
Alipoteza maisha kwenye ajali ya gari zile zile ambazo nilikuwa naliingia. Unajua ukishakuwa na pesa, yani wewe ni kila kitu.
na haya mambo yote yametokea baada ya nani ya ubinti kuku.
Yes. Baada ya binti kuchukia kuja kuongea na mimi live, baada ya ndoto ya akaja live kwamba sasa namtaka nini, sasa nataka kunionyesha.
Okay, sawa tu. Nataka na tumalizie story.
Ndio.
Mpaka sasa maisha yako yakoje? Labda lakini jambo la mwisho utoe ujumbe labda kwa Watanzania, licha ya kwamba umezungumza mengi, waliosikia wamesikia na wamejifunza. Mwisho kabisa.
Kwa kweli ndugu mwanahabari, kwanza nitoe tu usia kabla sijakuhadisia maisha ninayoishi sasa hivi. Nitoe tu usia kwa kila Mtanzania na yule ambaye anasikia hii story sasa hivi. Hii ni jambo la kweli, na ninawasihi wasipende vitu vya kuvitolea jasho. Na nikirudi nyuma hadithi yangu mwanzoni kabisa nilianza kama muuza vichipsi, nilikuwa nauzauza chipsi na ndio hapo nilipompatia. Maisha yamedrop tena, nimeanza upya kabisa kabisa. Ninahisi sasa inabidi tu nitafute kazi, nifanye kazi, hata kumsaidia mtu mama ntilie, nipike madamu pale, nile pale, nipate pale, niondoke kwenda huku ninakolala. Ndugu mwandishi, nadhani nimeeleza mengi, lakini jambo ambalo nasikitika mpaka leo hii ni swala la mvua inanyesha, mwamvuli haukunjuki. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, kwa wale wote wanaosikiliza hii redio EFM, nafahamu inafika mbali. Ni waombe kwa wale ambao wana uwezo kufanya mwamvuli ukunjuke, wanisaidie. Ndugu mwandishi, nimeomba watu wanisaidie, lakini wasio wakajua nina chochote. Wajue kabisa mtu ambao anakwenda kumsaidia ni masikini, hana chochote.
Kwa ina maana hata benki hata akiba kidogo haikubaki bro.
Benki hakuna hela, benki hakuna kitu chochote.
Kuna shilingi ngapi? Haya bro, pole sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, shukrani.
Mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.